Tanzania Bara na mchezo ambao umemalizika muda mchache uliopita uwanja wa Taifa pale. Tumeshuhudia Yanga wakitoka sare mabao 2-2 na Namungo FC. Mwenzetu Priska Kishamba yupo kule uwanja wa Taifa. Priska, naamini unatupata vizuri. Priska kutoka uwanja wa Taifa. Okay, wakati tunaendelea kumtafuta Priska kuweza kuzungumza naye walau kutoka uwanja wa Taifa kutupa mawili matatu. Tumefuatilia mchezo kwenye runinga. Tumefuatilia kwenye runinga sare ya mabao 2-2 Namungo akitangulia kwa mabao mawili mbele na Yanga wakachomoa na kumalizika kwa mabao 2-2. Alikuwa ni Edward Charles Manyama kapiga mbili kwa upande wa Namungo na David Papa Falcao Molinga kapiga mbili kwa upande wa Yanga. Siku zote tulikuwa tunasema hapa mshambuliaji halisi na hatari kwa upande wa Yanga ni David Molinga, lakini watu walikuwa wanambeza.
Sana.
Na leo nimeona baadhi ya watu walikuwa wanataka kumtunza, kumpa hela Molinga, akawa anakataa.
Ah?
Kataa.
Anakataa pesa na kwa sababu mashabiki hao wamekuwa vigeugeu, yani wanamuona sio, ndio maana anasema why Molinga Molinga Molinga. Leo anataka kumuona yeye wa maana wamtunza, akamwambia samahani sana, sitaki pesa yenu, nimetimiza wajibu wangu naondoka.
Kama mshambuliaji ametimiza wajibu wake. Lakini wote comeback kutoka kwa Yanga. Ingawa first half wali create nafasi nyingi sana za kufunga. Kwa watu ambao tumefuatilia huu mchezo tulijua Yanga wangemaliza mechi first half mapema kabisa.
Mapema.
Lakini nafikiri walijifunza baada ya Namungo kupata magoli mawili second half. Unaweza kuona walikuwa na hali fulani hivi ya kuchanganyikiwa, lakini ni wasifu senior players. Unajua ukiwa na kikosi ambacho kina wachezaji ambao ni well experienced. Yaani unamzungumzia leo hii mtu kama Haruna Niyonzima, baada ya goli la pili ungeangalia sura ya Adeyum, ungemwangalia Saidi Makapu, ulikuwa unaona kana kwamba mechi imemalizika kwa upande wa wachezaji. Lakini angalia wakina Niyonzima, kina Kevin Yondani walivyokuwa wana push na mpaka wanakuja kusawazisha dakika za mwishoni kabisa. Kwamba hakuna kukata tamaa, kuna room ya kuweza kusawazisha. Na kweli wakati watu wengi wanaamini mechi imemalizika kwa magoli 2-1, Molinga anafunga goli la pili ambalo ni goli zuri sana katika mazingira ambayo wachezaji wa Namungo pia kisaikolojia walikuwa wanaamini wameshaimaliza mechi. Walikuwa wamerelax. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa very fair, yani display yake ilikuwa iko open kwa timu zote mbili. Mpira ulikuwa kwa chara sana nafasi, namna Namungo walivyotengeneza nafasi, namna ambavyo walivyotengeneza nafasi kwa maana ya kuzitumia pia. Yanga pia kwa upande wao wako nyuma kwa magoli 2-0, lakini namna walivyopush bonge moja game.
Unajua niliwahi kusema hapa Alex.
Okay, naona Priska yupo hapa kwenye line. Priska kutoka uwanja wa Taifa. Na nafikiri mawasiliano yako vizuri. Continue.
Niliwahi kusema hapa Alex, nakumbuka watu wakaamkia kwenye ukurasa wangu wa Instagram Mbwiga. Niliwahi kusema hapa hakuna mshambuliaji kwenye kikosi cha Yanga mwenye movements kama Molinga.
Lakini watu walikuwa wanahisi kwamba tunaongea kizandiki, unajua eh?
Nilisema hapa hakuna mchezaji Yanga mwenye movements za mshambuliaji.
Kukazi sehemu hatari hatari.
Unajua Mbwiga, issue sio wewe kuwa unakimbizana au unampiga watu vikumbo, unaanguka, sijui umefanyaje. Yeah, art, unajua ushambuliaji ni sanaa.
Ndio.
Unakaje kwenye nafasi?
Tunaye hapa Pierre Hetman ambaye ameonyesha masikitiko yake baada tu ya kumalizika kwa mchezo, na pengine tusikilize kocha masikitiko yake yanakwenda kwenye nini sasa. Kocha, hebu tuambie mchezo umemalizika, nini hasa kimekuumiza na umeonekana kulalamika sana?
Mechi kweli imemalizika, lakini kwanza ni kushukuru hiyo coach na kila kitu kwa makosa ya gari yanafanyika. Huwa mambo ya kuingia katika wakati kuna gari, lakini makosa wanakuja mbele yake. Sasa hapo kama na nyamaza. Cha pili, kila kama unakwisha, lakini mechi isha kwisha, kwa dakika za nyongeza isha kwisha. Kila wakati Barela kila kitu ili amalize mechi, lakini ndio hiyo aliendelesha basi. Sasa zaidi hapo.
Okay, Priska.
Pointi tatu hii leo kocha akajaribu kukimbia kama refa.
Hatujasema kupoteza muda. Unaweza kupoteza muda kwa sababu na yenyewe. Lakini katika sasa ni lazima. Tazame Ya mwisho alisukuma wapi mbele ya refa pale? Inatokana na appreciation ya refa kama aliona kuta muda pale. Kwa kama bora ikachika mwisho. Uko na namna ya wote. Ile alitoka ile kwa katika mechi, alitoka na ule alikuwa nafikiri ndio matokeo ya kubali. Kumalizia kuangalia
Kipindi cha pili unaonekana kuhubirika na mpira, uliwasomaje Yanga na ulidhani mapungufu yao yalikuwa wapi?
nilikuwa najua kama watakuwa na pressure ilikuwa na watu miliki kwa sababu ilikuwa najua kipindi cha pili watakuwa na pressure kama watakuwa. Kwa hiyo kipindi kilipo itakusaidia na hiyo ndio tufanya katika mechi. Bahati mbaya walirudi kwenye mchezo na wakarudisha majenga kukubali hayo kupanga mbele kwa timu inaendelea.
Unakwenda kujipanga na mchezo dhidi ya nani?
Kwa hiyo tunakwenda kupanga mchezo dhidi ya
Huyo ni kocha wa timu ya Namungo ambaye umesikia hapo akijaribu kuzungumza kile ambacho amekiona dakika 90 na kukubali matokeo ambayo mwamuzi amekwisha kuamua. Lakini mwenyekiti wa Namungo yupo hapa, ameutazama mchezo. Mwenyekiti, uko live kwenye Sports Extra Clouds FM. Mechi imemalizika sare magoli 2-2. Comment yako kidogo.
Okay, naona mawasiliano yako vizuri sana na mwenzetu Priska Kishamba, lakini nafikiri moja ya malalamiko ya referee, nafikiri muda, anaona kama mechi dakika za ya kocha dakika za nyongeza kwake anaona, lakini mechi ilisimama sana.
Ya kocha.
Mechi ilisimama of course. Mimi kwa upande wa referee sidhani kama alikuwa na shida sana.
Dakika za nyongeza mechi dakika yani mechi ilisimama kwenye, kuna dakika kadhaa zilikuwa zinapotea na wao walikuwa nice, refa alikuwa amerelax, una maana unapo nani yeye ana stop. Sasa kama wewe saa yako stop usimamishi
Hata kupoteza umakini mwishoni pale, ukiangalia alipopoteza umakini mwishoni pale, utaona kipa necessarily dakika ishafika 94, sekunde zinahesabu za mwisho, akachukua gloves, anavaa taratibu, anamuita mchezaji wake amfunge kitambaa cha unahodha.
Sasa utegemea vitu kama hivyo.
Unajua zile.
Okay, mchezo mwingine umepigwa Sokoine kule Mbeya. Tumeshuhudia Captain John Bocco akiongoza wenzake kuweza kupata ushindi mbele ya Mbeya City mabao 2-0 na yeye akifunga mabao mawili. Moja ya tukio ambalo pengine limeonekana limeleta mkanganyiko ni bao la tatu la Simba.
Ambao wamefunga Miraji Athumani Madenge Shevchenko.
Imeonekana sijui taratibu za kisheria zinatafsiriwa vipi kama nyinyi wenyewe mnajidhuru alafu labda ukikuja kwenye mchezo wa soka anayetakiwa kupewa advantage ni nani? Anayechezewa faulo au anayecheza faulo? Anayetakiwa kuadhibiwa anayecheza faulo, si ndio?
Iwe opponent kwa opponent. Si ndio? Iwe opponent kwa opponent.
Sasa mmecheza
Unless otherwise labda mawazo ya referee alikuwa anaitreat ile kama fair play. Lakini bado tunaweza tukamkosoa katika hilo kwamba kama hawa wamefanyana wao wenyewe madhambi, then kama advantage ilikuwa kwa Simba, walikuwa wanaenda kufunga na wakafunga kweli, kwa sababu mpira ulikuwa katika himaya yao.
Kwa alitakiwa awape advantage yao.
Kwa nafikiri ni tafsiri ya namna ambavyo kama ulivyosema sheria kwamba hawa imetokea movement, wamecollide wao wenyewe, advantage ikawa kwa Chama, Chama anaenda nayo mpira anamwachia Miraji anafunga. Nafikiri kwangu ilikuwa ni clear goal ambalo ilikuwa halina utata wowote ule.
Ni namna tu bado waamuzi wanavyokuwa na mapungufu madogo madogo.
Kutafsiri sheria na kujua mazingira yapi ambapo yes anaweza akaangalia sheria inasemaje na namna ambavyo anaweza akai-apply ndani ya uwanja.
Okay, hii ni Sports Extra. Tutakaporejea tunakwenda kutazama tena michezo mingine ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara ambayo imepigwa leo katika viwanja kadhaa hapa nchini. Okay, naona mawasiliano yako vizuri sana na mwenzetu Priska Kishamba, lakini nafikiri moja ya malalamiko ya referee, nafikiri muda, anaona kama mechi dakika za ya kocha dakika za nyongeza kwake anaona, lakini mechi ilisimama sana.
Ya kocha.
Mechi ilisimama of course. Mimi kwa upande wa referee sidhani kama alikuwa na shida sana.
Dakika za nyongeza mechi dakika yani mechi ilisimama kwenye, kuna dakika kadhaa zilikuwa zinapotea na wao walikuwa nice, refa alikuwa amerelax, una maana unapo nani yeye ana stop. Sasa kama wewe saa yako stop usimamishi
Hata kupoteza umakini mwishoni pale, ukiangalia alipopoteza umakini mwishoni pale, utaona kipa necessarily dakika ishafika 94, sekunde zinahesabu za mwisho, akachukua gloves, anavaa taratibu, anamuita mchezaji wake amfunge kitambaa cha unahodha.
Sasa utegemea vitu kama hivyo.
Unajua zile.
Okay, mchezo mwingine umepigwa Sokoine kule Mbeya. Tumeshuhudia Captain John Bocco akiongoza wenzake kuweza kupata ushindi mbele ya Mbeya City mabao 2-0, na yeye akifunga mabao mawili. Moja ya tukio ambalo pengine limeonekana limeleta mkanganyiko ni bao la tatu la Simba.
Ambao wamefunga Miraji Athumani, Madengo, Shevchenko.
Imeonekana sijui taratibu za kisheria zinatafsiriwa vipi kama nyinyi wenyewe mnajidhuru. Alafu labda ukikuja kwenye mchezo wa soka anayetakiwa kupewa advantage ni nani? Anayechezewa faulo au anayecheza faulo? Anayetakiwa kuadhibiwa anayecheza faulo, si ndio?
Iwe opponent kwa opponent. Si ndio? Iwe opponent kwa opponent.
Sasa mmecheza.
Unless otherwise labda mawazo ya referee alikuwa anaitreat ile kama fair play. Lakini bado tunaweza tukamkosoa katika hilo kwamba kama hawa wamefanyana wao wenyewe madhambi, then kama advantage ilikuwa kwa Simba, walikuwa wanaenda kufunga na wakafunga kweli, kwa sababu mpira ulikuwa katika himaya yao.
Kwa alitakiwa awape advantage yao.
Kwa nafikiri ni tafsiri ya namna ambavyo kama ulivyosema sheria kwamba hawa imetokea movement, wamecollide wao wenyewe, advantage ikawa kwa Chama, Chama nayo mpira anamwachia Miraji anafunga. Nafikiri kwangu ilikuwa ni clear goal ambalo ilikuwa halina utata wowote ule.
Ni namna tu bado waamuzi wanavyokuwa na mapungufu madogo madogo.
Kutafsiri sheria na kujua mazingira yapi ambapo yes anaweza akaangalia sheria inasemaje na namna ambavyo anaweza akai-apply ndani ya uwanja.
Okay, hii ni Sports Extra. Tutakaporejea tunakwenda kutazama tena michezo mingine ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara ambayo imepigwa leo katika viwanja kadhaa hapa nchini.